Huku dunia ikisherehekea siku ya kimataifa ya wanawake kuzingatia maudhui ya usawa kwa wote katika kaunti ya Baringo, wanawake kutoka kaunti 10 wamekongamana eneo la Kiserian kujadili swala la usalama. Na sasa tunaungana na ripota wetu Ken Ruto kutoka eneo hilo ili atufahamishe zaidi ni kipi kinachoendelea. Ken Ruto, ni sikukuu ya wanawake, wanasemaje upande wa kwako?
Shukran sana Frida. Hii ikiwa ni siku kuu ya wanawake duniani na katika kaunti hizi za Baringo, Laikipia, West Pokot, wamama wajekuwa sana na ile sababu kubwa ya kutabasamu, kwani licha ya hii kuwa ni siku yao, wengi wao bado wanasema kwamba kumekuwa na ile janga ya ukosefu wa usalama, na hata hivyo wao wamejitokeza ile kuitaka serikali kuwapa mstari wa mbele na kuketi ili kuweza kuwawezesha kuweza kuleta usalama. Ila tu kwa dakika moja ama mbili tunaweza kuungana na wao watupe taswira ya siku ya leo. Pengine karibu na ikiwa ni siku yenu, kama nini kina mama, mnajivuniaje hii siku?
Asante sana. Kwa majina naitwa Beatrice Lempaira, mimi ni director wa gender katika NRT Trading, na leo tunafurahia kuwa hapa kwa sababu tuko na shughuli ya kuleta wamama kutoka conservancies zetu zote hapa kuweza kusherekea safari ambayo tulianza miaka iliyopita, na tuko hapa kwa sababu katika nchi yetu tuko na changamoto mingi, tuko na changamoto ya amani, tuko na changamoto ya kiangazi, lakini hata hiyo yote bado wamama wamesimama kidete na wanafanya kazi ya muhimu katika conservancies. Wako katika uongozi, wanafanya biashara, wanajitolea katika uhifadhi wa wanyama. Na zaidi ya hayo ni kwamba katika kutumia zile teknoloji tunatafuta njia mbadala ya kuweza kuhakikisha tunapunguza ule mzigo ambao unakazia wamama nafasi yao ya kuweza kuwa katika uongozi na kutumikia jamii yao na kutumikia nchi yao.
Pengine katika siku ya leo ni kaunti ngapi ziko hapa hivi, na kama ninyi munataka pengine kuweze kufanyikaje ili kuweza kuleta hii maneno ya ukosefu wa amani, kwani wakati kunakuwa na hali ya vita wa mama ndio waumia?
Leo tuko Baringo County, lakini tuko na wawakilishi wa mama kutoka 10 counties na kutoka Northern Kenya hadi Coast kule Lamu. Na sisi kama wamama tunatoa sauti yetu kusema kwamba tunahitaji amani, kwa sababu bila amani hakuna kazi ambayo itaendelea. Watoto hawatasoma, hatutaweza kufanya kazi ya uhifadhi, hatutaweza kufanya kazi yote ya maendeleo zaidi.
Shukran. Karibu pengine kwako wewe, utaanza kwa jina yako, unatoka eneo gani na ninyi mwasherekeaje siku hii ya leo?
Kwa majina naitwa Josephine Ekiru, natoka Isiolo. Mimi ni mshirikishi wa masuala ya amani. Kwa siku ya leo tunaposherehekea siku ya wamama duniani, ni kwamba sisi wamama ya wafugaji tunajitolea kusherehekea kwa maana tunataka kuweka sauti yetu pamoja kwa ajili dunia inaposherehekea maendeleo inasherehekea mengine, sisi wamama wafugaji tunaishi tukilia kwa sababu ya misoso ya ukabila ambayo inaendelea kwetu. Mimi kama mtu ambaye nazungumza maneno ya usalama ni kwamba tunatoa wito kwa serikali ni kwamba iweze kujitokeza kwa kamilifu na viongozi tuweze kusimamisha haya maafa, kwa maana wamama wanateseka, wamama wanalia. Tunakuwa na wamama wajane kwa umri mdogo, wayatima kwa jamii ya wafugaji, kila siku ni kilio. Ndio hii climate change, ndio hii tunatu affect na bado sisi wenyewe tunawapigana. Kwa hivyo sisi tunaposherehekea hii siku ya wamama tunasherehekea tukiomba Mungu na pia tukiomba serikali ya kwamba tunataka amani.
Shukran sana Frida. Hiyo ni kauli zao za kina mama katika kaunti na pengine katika maeneo hizi ambayo kumekuwa na mzozo, ila kwa wao tu ni kwamba serikali waweze kuwaweka katika kipaumbele kuweza kuhakikisha kwamba wale wao wote wanaweza kuishi kwa usalama. Kutoka hapa kaunti ya Baringo, kwako Frida.
Ken Ruto, wewe kauli yako kwa kina mama ni gani?
Kauli yangu pia tu ni ile kwamba wajiweke katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanaweza matakwa zao ziweze kutatuliwa.
Naam, asante sana.